Anaweza akawa kanisani ana mwaka lakini ni kama mgeni mgeni, maanake hajashirikishwa, hajaingia kwa ndani, huyo bado anaonekana ni mgeni mgeni. Kwa hiyo unaanza kufanya kazi ya kuimarisha watu, kuwavuta kwenye inaitwa inner circle, mduara ule wa ndani, mduara wa ndani. Kwa Bwana Yesu kulikuwa na makutano. Ukitoka makutano unakuja wanafunzi. Ukitoka wanafunzi unakuja wale Petro na nani? Petro, Yohana na Yakobo, Yohana, Petro, hao watatu hao. Hata siku ile Yesu anabadilika sura, hawakuwepo wote, walimuona wachache tu. Kwa hiyo kuna mduara wa nje, halafu kuna mduara wa ndani. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuwa anakuja kanisani lakini bado yuko mduara wa nje. Kwa nini uwe mduara wa nje? Unatakiwa uwe mduara wa ndani. Chora namna hii, sema mduara wa ndani. Sasa mduara wa ndani mtu anaingia kutokana na wale wenyeji wamemkaribisha vipi. Je, wameonyesha upendo kwake? Kwa kuna mtu anaweza kuwepo kanisani lakini bado ni kama anaangalia angalia.